Uhali gani mtazamaji wa Jibu News TV, leo ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Leo tuko hapa mkoani Morogoro na lengo kubwa ni kuzungumza na askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali ambaye atakwenda kuzungumzia mkutano mkuu wa TAG utakaofanyika jijini Dodoma kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 12. Dr. Mtokambali atakwenda kuzungumza pia kuhusiana na uzinduzi wa jengo la makao makuu, lakini pia kusimikwa kwa wachungaji zaidi ya 500 katika mkutano huo. Mengi zaidi anakwenda kuyafafanua ikiwa ni pamoja na kuwakaribisha ujumbe mbalimbali katika mkutano huo. Langu jina ni Samuel Thomas, basi tuungane naye kwa ajili ya mahojiano yafuatayo.
Jina langu naitwa Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Leo nimepata neema ya kuwa na vyombo vya habari vya kanisa letu la TAG. Tunacho chombo cha habari cha Jibu News TV. Hii ni online TV ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God inayomilikiwa na gazeti la Jibu la Maisha. Pia tunacho chombo cha habari cha Zoe FM. Hii ni redio nzuri ambayo inavuma sana katika kanda ya kati na kanda ya mashariki ya nchi yetu ya Tanzania, na iko makao yake makuu yako Morogoro na inamilikiwa na kanisa letu zuri la TAG. Pia tunacho chombo cha habari cha Ushindi FM kinachomilikiwa na kanisa zuri la TAG, makao yake makuu yako jiji la Mbeya, na redio hii ya Ushindi FM inavuma kanda yote ya kusini. Na mahojiano yetu yanahusu tukio kubwa lijalo la mkutano mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God ambao unakusudiwa kufanyika mwezi wa 8 kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12. Na mkutano huu mkuu wa kanisa letu upo ili kutimiza matakwa ya kikatiba ya kanisa letu la TAG, kwamba kanisa la nchi kila miaka miwili itafanya mkutano mkuu, na pia upo ili kutimizwa matakwa ya kibibilia, kwa sababu Biblia inasema tusiache kukutana kadiri tuonavyo kuwa siku ile inakaribia. Kwa hiyo kukutana, vikao na mikutano ni takwa la Biblia, na mkutano huu pia upo ili kutimiza takwa la mpango mkakati wa dira ya maendeleo wa kanisa letu wa miaka 13, ambayo dira ya maendeleo inataka pawepo tathmini ya vipindi vya mwenendo mzima wa utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana kutekeleza katika miaka 13 ya dira ya maendeleo ya kanisa ya moto wa uamsho. Na katika mkutano huu mimi kwangu kama kiongozi wa kanisa, tangu nimepata neema hii ya kuwepo katika uongozi wa kanisa, ni mkutano wa 7. Na mkutano huu wa 7 una upekee sana kwa sababu utaambatana na uzinduzi wa mambo mengi sana muhimu kwa kanisa letu. Kwanza, mkutano huu utazindua idara zetu mbili mpya, idara ya maombi na maombezi ambayo itakuwa na mtandao kuanzia ngazi ya taifa mpaka kanisa la mahali pamoja, lakini tutazindua idara mpya ya muziki na uimbaji ambayo nayo itakuwa na mtandao wa taifa mpaka kanisa la mahali pamoja. Na hili ni takwa la mpango mkakati na Baraza Kuu la Kanisa la Nchi.
Lakini pili, katika baraza hili kuu tutazindua tovuti za idara. Kwa mara ya kwanza idara zote za kanisa la TAG sasa zitakuwa na tovuti zake. Kwa hiyo mawasiliano na wanaidara nchi nzima yanaweza kufanyika kwa njia ya mtandao. Hii ni hatua kubwa sana kwa idara zetu. Lakini tatu, tutakuwa na pia na utoaji wa pikipiki kwa waangalizi wetu wa kanisa kwa idadi ya pikipiki zilizopatikana mpaka sasa. Kwa hiyo waangalizi kwa idadi ya pikipiki zilizopatikana watapewa pikipiki kama vitendea kazi vya kuwasaidia katika kutekeleza majukumu yao, na hili ni takwa pia la Baraza Kuu na mpango mkakati wa kanisa la TAG. Lakini pia kwa kuwa mkutano huu unafanyika kwenye chuo chetu cha Biblia cha Central Bible College, na pale tumejenga library kubwa sana ya kisasa ambayo imegharimu mamilioni ya pesa. Kwa hiyo tutakuwa na kazi ya kuzindua library hii ya kisasa, na hiyo ni kazi mojawapo itakayofanywa na baraza hili. Lakini pia kanisa letu la TAG kama mpango mkakati unavyosema kwamba tuwe na mfumo wa TEHAMA, digitization of TAG, yani kulifanya kanisa liendeshwe kwa mfumo wa TEHAMA. Kwa neema ya Mungu, kwa miaka miwili mfululizo kazi kubwa imefanyika kwa kuunda mfumo huu ambao tunaita kwa jina la Bezaleli. Kwa hiyo mambo yote ya mawasiliano ya fedha yatakuwemo ndani ya mfumo huo, mambo yote ya mawasiliano ya utawala yatakuwemo katika huo mfumo, na mambo yote ya takwimu mbalimbali za kanisa na taarifa mbalimbali zitakuwemo kwenye mfumo huo wa TEHAMA. Sasa mfumo huu utazinduliwa rasmi katika mkutano huu mkuu. Lakini pia tutakuwa na kazi ya uzinduzi wa makao makuu mapya ya kanisa la TAG na makao makuu mapya ya kanisa la TAG. Sasa Mungu, kwa neema ya Mungu tumejenga makao makuu ya ghorofa 5 ambayo imegharimu mabilioni ya pesa, na kwa hiyo tutakuwa na uzinduzi wa makao makuu hiyo kuu ya TAG, na pia uzinduzi huo utaambatana na uzinduzi wa Graduate Center, yani chuo cha masomo ya uzamili na uzamifu, Masters and Doctoral Studies ya theolojia kwa nchi za Afrika Mashariki na bara zima la Afrika na dunia. Hiyo nayo ni neema kubwa ya Mungu, na uzinduzi wake utafanyika wakati wa baraza hili. Na tunamshukuru Mungu kwamba maandalizi yanaendelea vizuri, na wako wageni ambao kwa neema ya Mungu wanakuja kushiriki katika baraza hili kuu. Tutakuwa na wageni kutoka nchi za SADC. Hawa ni maaskofu wakuu kutoka nchi ya Botswana, na kutoka nchi ya Afrika Kusini, kutoka Zimbabwe, kutoka nchi ya Malawi na nchi ya Msumbiji au Mozambiki. Hawa maaskofu wakuu wa nchi hizo pamoja na ujumbe wao wanakuja kushiriki mkutano huu mkuu. Na kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki tunao maaskofu wakuu na ujumbe wao kutoka nchi ya Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Sudani ya Kusini, lakini pia kutoka nchi ya Ethiopia. Na tunao pia wageni kutoka nje ya bara la Afrika.
Tunao wageni kutoka Ulaya na kutoka USA na kutoka nje ya bara la Afrika. Tutakuwa na wageni zaidi ya 50 wakiwemo maaskofu wa majimbo, wakiwemo wakurugenzi wa idara na wachungaji na watu wengine. Lakini pia tunao wadau mbalimbali wa maendeleo wa kanisa kutoka ndani na nje ya nchi ambao nao watakuja. Na kipekee tunamshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuja kushiriki katika mkutano huu katika tukio maalum ya sherehe ya uzinduzi wa makao makuu mapya ya kanisa la TAG. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa ndio mgeni rasmi katika sherehe hiyo. Lakini pia tumealika maaskofu wa makanisa ya Kipentekoste hapa nchini na maaskofu wanaokaribia maaskofu wakuu karibu 20 wa makanisa ya Kipentekoste ambao pia ni wanachama wa CPCT wamethibitisha kuja kushiriki katika mkutano huu mkuu na katika sherehe ya uzinduzi wa makao makuu ya kanisa la nchi. Na sasa mkutano mkuu au baraza kuu la kanisa la nchi lipo ili kutimiza makusudi ya kanisa, na kanisa lina makusudi makuu matano. Kusudi la kwanza la kanisa ni kuabudu. Kusudi la pili la kanisa ni ushirika, na kusudi la tatu la kanisa ni kujengana au wanafunzi. Na kusudi la nne la kanisa ni utumishi au ministry, na kusudi la tano ni uinjilisti. Kanisa lipo kwa ajili ya evangelism. Kwa hiyo tunapokutana kama baraza kuu, kazi yetu kubwa ni kuona tunawezaje kuongeza efficiency na effectiveness katika makusudi haya makuu ya kuwepo kwa kanisa hapa duniani. Maana ndiyo kazi kubwa ya baraza kuu, kwamba makusudi haya tunawezaje kuyatekeleza kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii sasa kutoa mwaliko. Kwanza napenda kuomba wa TAG wote na Watanzania wote wenye mapenzi mema kudumu kuombea mkutano huu wa Baraza Kuu la Kanisa la Nchi. TAG kama mdau muhimu wa mustakabali wa taifa la Tanzania, ni wazi kwamba mkutano mkuu ukifanyika vizuri, ukafanikiwa vizuri, kanisa litapiga hatua kubwa zaidi, daraja kubwa zaidi la mafanikio na maendeleo. Na kufanikiwa kwa kanisa ndiyo pia kufanikiwa kwa taifa la Tanzania na watu wake. Lakini pili, natoa mwito kwa wa TAG ambao kwa utumishi wao ni wanachama wa baraza kuu na mkutano mkuu, wote kwa ujumla wenu kufika bila kukosa. Wanachama wa mkutano mkuu ni pamoja na wachungaji wa daraja la Mkristo mtendakazi. TAG na madaraja matatu ya wachungaji, Christian worker, Wakristo watendakazi, ninyi ni wanachama wa mkutano mkuu, mnakaribishwa, karibuni sana kwenye mkutano mkuu. Pia wachungaji wa daraja la mhubiri, Preacher's license, ninyi pia ni wanachama wa mkutano mkuu, mnakaribishwa sana, mfike bila kukosa. Na wachungaji wa daraja la msimikwa mnakaribishwa sana. Na katika baraza hili tuna wachungaji karibu wanakaribia 600 ambao wataingizwa kwenye daraja la mchungaji msimikwa, na hii ndiyo kazi mojawapo ya baraza hili kuu. Na basi ninyi mliokwisha kusimikwa na ninyi mnaokuja kusimikwa, tunawakaribisha mfike bila kukosa. Lakini pia tunayo wajumbe wa baraza la waangalizi, wajumbe wa baraza la waangalizi ambayo ni waangalizi wote wa TAG wa sehemu, mwangalizi wa sehemu pamoja na kamati za majimbo na kamati za idara taifa Na kamati kuu ya utendaji na wajumbe wote wa halmashauri kuu na wamishonari wote, ninyi ni wajumbe wa baraza la waangalizi na wajumbe wa mkutano mkuu. Ninawasihi sana mfike bila kukosa katika mkutano huu. Na maandalizi ya mkutano yanaendelea vizuri sana, na tutafurahi kuona wajumbe mmefika bara na visiwani, kusini na kaskazini, mashariki na magharibi mwa Tanzania. Karibuni sana sana Dodoma kuja. Wanasema shughuli ni watu. Shughuli ni watu. Kwa hiyo kuja kwako we mjumbe wa mkutano mkuu ndiyo mafanikio ya mkutano mkuu. Nami nawaombea dua kwa Mungu mnaposafiri kuja kwenye mkutano huu, Mungu awalinde, Mungu awatunze na Mungu awasafirishe salama, na tuwe na mkutano uliojaa neema, Roho Mtakatifu na utukufu wa Mungu kwa namna ambayo haijawahi kutokea katika historia ya kuwepo kwa